Kila mwanadamu ana kiwango chake cha uvumilivu na subira. Tambua huyo mwenzi wako ambaye unamtendea mambo mabaya, ipo siku uvumilivu wake utafika kikomo na atashindwa kusonga mbele katika mahusiano yake na wewe hapo. Basi tunatazama katika episodi hii hapa ya tamthilia kali ya Dunia, Cindy kwa sasa amefika kikomo baada ya kuvumilia mambo yote na kuwa na subira kwamba mume wake atakuja kubadilika, lakini imekuwa tofauti. Basi tunajifunza hivyo hivyo, na sasa anadai taraka, hahitaji kusonga mbele tena na Mudi. Tambua ipo siku subira ya mwenzi wako itafika mwisho. Matendo mabaya, maneno mabaya unayomwambia, ipo siku atashindwa kuvumilia tena. Tazama, Cindy kwa sasa anahitaji taraka, lakini Mudi anaonekana kukataa kwa kile ambacho anaambiwa na mke wake, kwa sababu tayari Cindy hahitaji kuishi tena na Mudi. Sasa Mudi anapelekwa mpaka baraza la wazee, bado anabisha kutoa taraka. Sasa tazama katika kipande hiki, Cindy nyakati za usiku, Mudi bado hajalala akiwa amekaa. Sasa hajanywa chochote, anaonekana anahitaji kuzungumza na mke wake, na anakwenda kumwambia Cindy, mama, naomba tuzungumze walau hata dakika moja. Lakini Cindy anaonekana kama vile amelala. Baadaye Mudi anakwenda kumwambia kwamba naona kabisa kitu ambacho kipo mpaka sasa katika familia yangu, chanzo kikubwa cha matatizo yote ni mimi. Najua unanisikia, basi naomba utege sikio walau kidogo tu unisikie. Kiukweli mimi Cindy nakupenda sana mke wangu, na natambua matatizo yote yaliyotokea ndani ya familia hii, chanzo ni mimi. Kuvurugika kwa mtaji, chanzo ni mimi. Sisi kuwa masikini, chanzo ni mimi. Wewe kukosa furaha, chanzo ni mimi. Hivyo nakuomba sana mke wangu unisamee, na mimi ninaapa ninaanza upya. Hapa Mudi anazungumza huku akionesha hali ya kujali katika swala zima la kubadilika, na akasema kabisa, tazama mke wangu, toka asubuhi mpaka muda huu bado sijanywa pombe yoyote, kwa maana kwamba niko tayari kubadilika, japokuwa nimepata ofa nyingi, lakini ninaweza kusema kwamba naenda kubadilika. Nimepata ofa lakini sijaenda, kwa lengo kubwa la kujenga ndoa yetu. Sasa tunatazama Mudi anakumbuka shuka wakati kumekucha, kwa sababu yeye aliamini sana katika starehe ya pombe, na sasa mke wake kiwango cha uvumilivu kimefika mwisho. Tukumbuke matukio ya Mudi yalikuwa mabaya sana mpaka anarudi nyumbani akiwa amejinyea. Sasa anaonekana kusonona kwa kile ambacho kipo moyoni mwake. Sasa Cindy kumbe alikuwa anamsikia vizuri tu, na baadaye anakwenda kuinuka ili aweze kuzungumza na Mudi. Sasa Mudi anakwenda kupata jibu kutoka kwa Cindy, na Cindy anakwenda kuzungumza, kiukweli mimi mume wangu nilikuwa nakupenda sana na nilikuwa nakujali sana, achana na mambo yote ambayo umeyafanya, nilikuwa nayaacha tu ili mradi ipo siku ninaweza nikaona wewe mume wangu unabadilika, basi mimi niliweka subira, lakini sasa kwa sasa mume wangu nimefika kikomo, kwa sababu kila mwanadamu ana kiwango chake cha uvumilivu. Hivyo mimi hapa sina hisia zozote na wewe, hata kama utanilazimisha bado nitashindwa kuishi na wewe katika amani ambayo ninahitaji, kwa sababu kwa sasa sihitaji vurugu yoyote, nahitaji tu taraka yangu, na hii ndiyo kauli yangu ya mwisho, kwa sababu mimi na wewe tumetoka mbali, lakini kwa sasa inatosha. Aise, Mudi anapata taarifa ambayo kiukweli inazidi kumuumiza kwamba mpaka sasa kiwango cha Cindy katika uvumilivu kimefika mwisho. Ndio tunatazama hapa, kwa sababu hiyo hiyo inapelekea mahusiano kuvunjika, kwa sababu Mudi hakujali muda ambao aliwekeza Cindy katika mahusiano. Sasa tunatazama ndoa hiko hatarini kuvunjika. Aise, movie inazidi kuwaka moto kinomanoma. Huku sasa tukienda kutazama kwa upande wa Manyanya na Mati, hapa mapenzi yanazidi kuwaka moto kwa sababu Manyanya kwa sasa ameshikika kinomanoma. Hapo kuna fundisho dogo tu ambalo linaendelea katika ndoa, kwa sababu tunatazama Vai alijisahau sana katika swala zima la ndoa, na sasa tunatazama Manyanya amezama kwa Mati. Nyakati za usiku tunatazama Mati akiwa anaandaa maji. Sasa hapa kuna kitu kinaenda kujitengeneza. Mati anaandaa maji, baadaye anakwenda kumfata Manyanya na kumwambia baba, mjaribisha haya maji kama yanakufaa kwenye swala zima la kuoga. Baadaye Manyanya anashangaa, anaingiza mkono kwenye kile kindoo, basi anaonekana kushtuka kama vile ameungua fulani hivi. Sasa tunatazama Mati akishtuka kwa kile ambacho Manyanya amekifanya. Baadaye sasa tunaona Manyanya akipulizwa na Mati, na baadaye Manyanya anacheka kama vile utani fulani hivi. Baadaye sasa tunaona Manyanya anasema bana, mimi sijaungua na nini. Basi mapenzi yakawa ni kucheka hapa na pale. Baadaye sasa Manyanya anakwenda kumwambia, wewe binti, wewe mtoto, aise, haya mambo umejifunza wapi? Kwa sababu haya ni mambo makubwa, japokuwa kwa muda huu sina maneno mengi ya kuongea. Kiukweli wewe ni kama vile mchawi fulani hivi, kwa sababu mapenzi ambayo unanipatia kiukweli unanipagawisha. Kiukweli mpaka sasa nashindwa nifanye nini. Kiukweli tu ni kuahidi ndani za wiki hizi mbili, basi mimi nitakwenda kukutambulisha kwa wazazi na ndugu zangu, na wewe utakuwa mchumba wangu rasmi. Aise, Mati amefurahi kweli kweli baada ya kuambiwa kwamba atakwenda kuwa mchumba rasmi kwa upande wa Manyanya na yuko tayari kumwoa mke wa pili. Sasa moja kwa moja anakwenda kumsisitiza swala zima la usiri, kwa sababu kitu ambacho kipo kwenye swala zima la uchumba na ndoa huwa kuna figisu figisu zinazoendelea. Baadaye sasa anakwenda kumwambia kwa sasa na kuomba iwe siri, usimwambie mtu yoyote, usimwambie rafiki yako, usimwambie mtu yoyote, hata huyu Kathe usimguse, kwa sababu mambo haya yanahitaji kuwa na siri nzito. Hivyo sasa Manyanya anatupa kadi ya mwaliko kwamba muda wowote kipunga tutakila, wali pilau, mambo yote na nyama tutakula. Basi moja kwa moja mpaka sasa Manyanya na Mati mapenzi ni ya moto. Baadaye sasa Mati bana anamwambia kwamba Manyanya apande mgongoni ambebe. Hapa sasa tunaona mapenzi bana yanazidi kumatamu kwa sababu tu hawa wanapendana, na ni mwanamke ambaye anajali uwepo wa mpenzi wake, anajali uwepo wa mwanaume, anajua nini anatakiwa kukifanya na nini ambacho anatakiwa kuacha kukifanya. Kwa hiyo moja kwa moja Manyanya amezama mazima katika penzi la Mati. Ese, moto unazidi kuwaka. Huku sasa tunaenda kutazama dada zake na Vai. Hawa ni Eileen, Rose na Mary. Hawa katika maisha yao ya ndoa, kumbe kwao bado mambo ni magumu, japokuwa wamekuja kutengeneza maisha ya ndoa ya mdogo wao. Japokuwa sasa katika kauli ambazo zilipita kwenye kikao dhidi ya Manyanya, wanaonekana walizungumza kauli ambazo sio nzuri sana katika swala zima la ndoa. Sasa walikuwa na mpango wa kuondoka. Tunatazama Rose yeye akiwa tayari ameandaa mabegi, lakini anaona ndugu zake bado wamekaa. Wamekaa pale sebleni wanatazama TV. Baadaye sasa anakwenda kuwauliza, vipi jamani, mbona hamjiandai kuondoka? Sasa Aileen yeye ametulia. Baadaye anamuuliza dada Aileen, vipi, kuna shida gani? Baadaye Aileen anakwenda kusema kwamba unataka niwahi kurudi nyumbani kwa sababu gani? Kwa sababu ninaporudi kule nyumbani ninaenda kupata nini? Kwa sababu kitu ambacho kipo mpaka sasa Aileen na Mdeme bado hawaelewani. Sasa anasema kwamba mimi nirudi kwa mwanaume gani? Yule Mdeme nikifika tu ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Kwa hiyo tunaona hapa Aileen naye anakwepa na anahitaji kula raha. Sasa anakula raha wapi? Ni kwa Manyanya. Kwa upande wa Meli, yeye ameingia kwenye ndoa ni miezi miwili sasa, naye anakwenda kuzungumza hivi kwamba mimi kiukweli ile ndoa itanishinda.
Miezi 2 na kile kibabu aise, imekuwa ngumu kweli kweli. Kumbe Mary ameolewa na mwanaume mwenye umri mkubwa na yeye anashindwa kurudi nyumbani ili mradi tu aweze kupoteza muda na kupoteza muda zaidi ili aweze kupata furaha. Na sasa tunaona Mary baada ya kuona ndugu zake wametulia, ndugu zake kama vile wanakula raha, sasa naye akaenda kuzungumza hivi kwamba na mimi bana, nimeona kama ndani yenu kuna kitu fulani hivi, na mimi nahitaji nipate furaha warau, kwa sababu ndoa zetu zimekuwa na mashaka mashaka. Sasa tazama, hawa ndio waliokuja kujenga nyumba ya Vai, lakini matatizo yao ni mengi kuliko hata ya Vai. Hawa wote ni wahuni. Aise, movie inazidi kutufundisha mambo mengi mengi mengi. Tunatazama kwamba ndoa siku zote ni ya watu wawili, watu ambao wana uwezo wa kujenga na kubomoa. Hivyo usitegemee sana kupata msaada kutoka nje ya nyumba yako ukiamini kwamba unaweza kuwa msaada. Tazama, Irene alizungumza neno la kusema kwamba mpatie mdogo wetu taraka ili aweze kuishi maisha mengine, anaweza kupata mwanaume yoyote. Lakini hii taarifa haikuwa rasmi kutoka kwa Vai, lakini dada yake alizungumza hiyo kauli kwa kuonyesha kwamba Vai anahitaji taraka. Sasa tazama, hawa ni wavunjaji au ni wajengaji? Aise, chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gusa hapo ili uwe wa kwanza kupata video zote kali, movie kali. Karibu sana na asante.